Na waziri wa mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo ametoa changamoto kwa vijana kutumia fursa zilizoko mitandaoni humu nchini ili kupata mapato huku wakiendelea na masomo yao.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa maabara ya kidijitali ya Jitume katika taasisi ya kiufundi ya Thika, kaunti ya Kiambu, Owalo alifichua kuwa mafunzo ya kidijitali yatawasaidia vijana wajasiriamali kufanya kazi humu nchini na hata nchi za nje.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa maabara ya kidijitali almaarufu Jitume katika taasisi ya kiufundi ya Thika, kaunti ya Kiambu, waziri wa mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo alisema serikali imeanza mchakato wa kutoa mafunzo ya kibiashara na yale yanayohusika na mawasiliano na uchumi wa kidijitali kwa wanafunzi milioni 1.
As critical digital skills development platforms, as Kenyans acquire various skills for occupants, job creation and wealth generation, they must also learn how to use ICT in this pursuit. ICT is going to enable your business entrepreneurship to fit into the emerging ways of working.
Waziri aliwahimiza vijana kutumia fursa ya nafasi zilizoko mitandaoni humo nchini ili kupata kipato huku wakiendelea na masomo yao.
Through this program, we expect to equip 1 million learners with market-ready business and ICT-related courses for free. Will enable our youth to immediately transition from learning to earning in the digital space.
Owalo alifichua kwamba vijana wengi chini ya mpango huo vilevile wataunganishwa na kampuni za teknolojia ulimwenguni ili wapate ajira za kidijitali. Baadhi ya vijana ambao tayari wananufaika na mpango huo wameipongeza serikali kwa mpango huo wakisema utaimarisha kiuchumi. Tayari maabara 17 ya Jitume yamejengwa humu nchini.